Kuandaa timu ni gharama. Kuandaa timu ni gharama. Gharama hizo ni nani? Lakini lingine tumejua tarehe 25. Tumechukua ubingwa, tulisema sisi hawa watu wakitaka tuonyeshe mshono, tutajua kuwapiga pale pale kwenye mshono. Na tumetimiza. Bingwa mara 4, tumepiga mfululizo mara 5. Lakini kimoja cha kusikitisha, wametukosesha mapato.
Wamethibitisha Yanga kwamba hawatakuwepo uwanjani, mashabiki wao hawakuwa wengi. Hilo swala ndio linawaondosha mapato.
Sio wa kwao tu, hata kuna wengine wa Yanga wakuja kwa sababu walishasumbuka. Washasumbuka, wametoka mikono kuja hapa mechi hakuna. Siku moja mimi nitafunga safari mpaka Dar es Salaam kama mechi hakuna. Sasa cha msingi ndio maana nasema tutachokuja kutakuja na hoja mpya. Hii lazima itenguke, hakuna nini nyumbani na ugenini. Nchi moja, sarafu moja, wale wale. Hapa kila mechi itabidi kwamba tugawane mapato, turudi kule kule. Kule kule kwa mwanzo ndio tutakomesha sasa huu ujinga. Lakini sasa kwa nyumbani na ugenini, ya maana Yanga tunabeba mzigo mzito tunaendesha mpaka vilabu vingine. Usitegemee Yanga akicheza na JKT watu watajaa. JKT hana watu, inabidi watu watakwenda bado ni wa Yanga. Yanga pale anataka kipato. Yanga akicheza na Mashujaa, Mashujaa hana watu. Sawa bwana. Umati lazima ni Yanga. Kwa hiyo tunataka mapato yetu kila mkoa, mechi hadi mechi. Vinginevyo tucheze mpira bure, tutulize msuli. Watu waingie mpirani bure kama tunavyokuja kwa sofu bure.
Mashabiki waingie bure.
Ndio maana yake. Kwa sababu hakuna maana wale wakati mashabiki wanatoa pesa zao, lakini hawana wanachonufaika nayo. Mtu anapotoa pale kwa mapenzi ya klabu yake, anajua na yeye imechangia klabu yake. Wanachama wana fursa ya kwanza kuchangia klabu wanapolipa ada ya 20,000. Huyu mpenzi fursa ya kuchangia Yanga pale anapotoa viingilio uwanjani, ni ya kuchangia Yanga ipate cha kwake, serikali ipate kodi zake. Hivi vilabu vinalipa kodi. Sasa kama pesa zote unajizi kodi zingine tutakuwa tunalipa kimakosa.
Ndio hoja ambayo mnakuja nayo sasa hivi, mkimaliza siasa
Sio moja hii tumesema kama kitabu ni dibaji. Kama ni kitabu nasema hii ni dibaji. Ile utangulizi. Lakini hadithi hizi ndivyo utazikuta mbele ya safari. Kimsingi mfano umeona watu kuna lalamika kwamba marefario wanachezesha kwa maelekezo. Hii dabi nani kalalamika? Hata walopigwa wamefurahi. Hawajalalamika. Sawa. Akisema wewe mshika kibendera na mwanzo nenda pale kaanguke. Upewe penalti. Kwani siku hizi dunia kifuu, kamera hizi zinaumbua watu. Wewe mshika kibendera unamnong'oneza nini mchezaji? Lakini sasa nikawalaumu sana, sio kwamba hawajui. Lakini walikuwa wanakuja uwanjani kwa maelekezo kwa wale watu wanaowapa kazi. Sasa tunataka tuanze na wale wanaowapa kazi. Sio bodi tu, TFF je, madudu haya. Haya jesha, tuyatumbue kwanza. Kabla ya kwenda kwenye uchaguzi watu tutumbue madudu haya. Wasiganganie tu kama aliokuwa. Wewe kama unapendwa kaongoze familia yako. Unapotaka kuongoza taasisi, fuata kile majukumu uliyoweka pale, si vinginevyo.
Na wanasema Yanga mkiwa na msimamo na jambo lenu lazima
Sio Yanga kwa binadamu yoyote. Msimamo ndio dira na mwelekeo. Sawa? Haiwezekani mtu mwenye akili timamu huyu mchana akwambie huu usiku na unakubali usiku. Utaonekana una mapungufu ambayo haiwezekani huu mchana. Sasa mtu akwambia maziwa meusi kati ya maziwa meupe. Sasa sio msimamo ndio sifa ya binadamu, lakini msimamo wako usiumize watu, manake usiwachukie watu bila sababu ya msingi, usimuonee mnyonge kwa sababu una mamlaka uliopewa, utakosea. Wote kwa Mwenyezi Mungu tuna haki sawa tu. Tumezaliwa tutakufa.
kabla ya uchaguzi huu wa shirikisho la soka.
Ndio nimesema wacha kwanza Jumapili tukamalize hili jambo, tutaanza ya mengine. Hata wakichaguana, kuna watu sio walokwenda jela wale kwa visiki, walikuwa wapi? Itabidi turudi tena chini tuanze kupekua vidonda vyao, tutavikamata tu. Nyie mlijua kwamba Yanga sasa miaka mitatu hajapewa haki ya CRDB. Sawa. Mtibwa wale mlijua kwamba walikuwa wanadai karibu mpaka Likulu akasema sasa kuna madudu mengi. Sasa tutabidi tukae chini turudi darasani tusome upya. Nataka waturudishe shule. Maana sisi wengine tulisoma zamani. Sawa. Sasa hivi tufanye mapitio. Unasema kwamba Haya, hakuna jambo geni. Basi turudi kupitia vidonda vyao tutavianika. Lakini ni vyema kama wanajitambua wasigombee, wakae pembeni. Mwisho wao utakuwa mwisho mbaya, watamalizia jela, kwa sababu hizi taasisi mali za watu. Unapoongoza taasisi jua ni mali za watu. Wewe umepewa dhamana tu kusimamia, sio mali yako. Ndio maana mwenyewe kwa watu wachie mpira wetu wakacheze sinema zao. Sasa katika sinema sisi tunakucheza sinema ya Kihindi.
Sinema Kihindi inakuwaje?
Ewa, mnyama tembo mle anakuwemo, utakuta tembo anapewa soda anakunywa, simba anashikwa sharubu, binadamu anapanda juu ya mgongo wa tembo, mwanamke anaimba mlima ule kule. Sawa? Tumetoka mlima ule kule. Hao wataimba mpaka watakutana katikati. Sasa hizi nyimbo tunaimba mpaka tukutana kati hapa, tunajua kuna mmoja atakayepotea. Tukianza nyimbo za Kihindi, hapa kuna mmoja atapotea. Sasa mimi niwashauri tu, wasikimbilie fomu tu kuchukua TFF. Sawa, wala wasijisifie kwamba sisi tumefanya makubwa, makubwa nchi wale wanafanya na vilabu vyenyewe ndio wanapata hasara. Wao wanalipa mishahara ile. Shamba ni vilabu mpaka wanapata nyadhifa zingine. Sasa tuachie mpira wetu, wewe una mpira wako. Sasa kama mpira wake sasa tutaanza kucheza sasa. Kama tucheze cha ndimu au kucheza mipira zamani, maana mipira zamani una hii mikubwa. Kati ile ilikuwa na mkato. Unafunga kwa una kamba hizo viatu. Ina maana ile blada likipasuka mnaziba, mnaweka tena mnajaza, shughuli inaendelea. Sasa tutapasua. Tutapasua mioyo yetu ionekane ndani kuna nini? Na ndio kazi ya serikali. Kwa sababu wao hapo kuna mambo walivisingizia vyombo vingi hapo. Kwamba sijui kuna uvunjifu wa amani, kuna viashiria vya rushwa, ina maana TAKUKURU atakuwafundisha kazi, jeshi la polisi alipo, lakini wote walijibu sababu kwamba hakuna tatizo. Na ndio mfano ndio huu. Na nilisema tena mechi hii atakayokuja aje kwa adabu. Atakayeng'oa kiti walinzi sisi wenyewe. Na nashukuru Mungu hakuna kilichoharibika pale. Serikali inatumia gharama kubwa kutengeneza miundombinu. Wanatengeneza viwanja, kuna watu wana matatizo wengine wanalalamika hospitalini madawa bei kali. Wengine wamekuwa na ndugu zako wako mochwari, wana uwezo kutoa maiti ulipe deni. Lakini bado serikali kila sehemu inagusa. Kwa nini wao watoke watu kwa uchache watu kuharibisha? Kwa hiyo ni vizuri haya mambo yaendelee na mshikamano wetu katika nchi uendelee. Kila anayopenda michezo basi ajue kwamba serikali imetumia gharama kubwa, tuvitunze vile viwanja. Hii ndio itakuwa msingi. Lakini lingine tunataka tukomeshe kila kitu Tanga. Kuna nini hapa Tanga? Kuna siri gani? Kila kitu Tanga, mkutano Tanga, uchaguzi Tanga, sisi kuna kitu gani Tanga?
Kulikuwa na kwamba shirikisho linapeleka labda michezo eneo lilikuwa yaani kuwafanya mashabiki wengine wapate fursa ya kushuhudia michezo, kushuhudia hivi uchaguzi.
Ni hivi, tunaposema tujue kwamba mwaka huu fainali imechezwa Iringa, mwakani itachezwa Mbeya, mwaka utaofuata itakwenda Mtwara. Sio kila kitu Tanga tu. Box kuna kozi Tanga, sisi tuone na kuifuliza Tanga, kila kitu, hata huu uchaguzi Tanga. Hapa pana siri gani? Pana usiri gani hapa? Makao makuu TFF yako hapa, si ndio? Kama mikoa sio gawanye, sio Tanga tu kwa huyo kwa rais au mgombea wa rais anatoka Tanga. Tunasema hii sio mali ya ukoo, sio mali ya Wadigo, sio mali ya Wazigua, sio mali ya Wabondei. Sawa eh? Ongea.
Unaambia nini wanachama na mashabiki wa Young Africans wajiandae na paredi ya ubingwa Jumamosi?
Nadhani tuseme kitu kimoja. Kwanza ni waombe wanachama wa Yanga, wapenzi wa Yanga na wale wasio wapenzi wa Yanga. Kwanza kikubwa wadumishe amani na utulivu katika nchi hii. Furaha isipitilize ikawa mauzi kwa wengine. Usimcheke aliyofiwa, iko siku moja nayo utakuja kufiwa. Sasa kwanza kikubwa, hata ukifanya paredi tufanye paredi kwa amani.
Fanya uharibifu wa aina yoyote, kisiguswe kitu chochote. Huu utakuwa si utaratibu wa Yanga. Utaratibu wa Yanga kama hivyo, watu watakuja kunywa supu, watu kwa sababu hizi sherehe zitaendelea. Sawa, watafanya parade, utakuwa siku nyingine sasa mlikula ngamia, sasa tumeamua tunatengeneza supu ya mbuzi. Mmekula mbuzi eh? Sasa tumeamua sasa kuleta supu ya kondoo au sasa tunataka supu ya samaki ije ya kuku, lakini kubwa tustamiliane, tuheshimiane. Hii nchi ni yetu sote, si ya mmoja. Mpira sio uadui. Uadui unaonekana kwenye siasa. Utaanza mpilika pamoja, utaona kwanza mwezi wa 8, wa 9, wa 10, kila barabara mtu amtukana huyu. Sasa katika mipira hii haina nafasi, na ndio maana watu tunakutana pale 60,000, mtu ataanguka kwa presha yake mwenyewe, ataondoka analia yeye mwenyewe. Tunakuja salama, tuondoke salama watu wote. Sasa tuendeleze ndio hii, tusipe kazi serikali kwa vitu ujinga ujinga ujinga, ipendeze. Kwa hiyo kila mwana Yanga hatutamtambua mtu kwa kuvaa jezi. Jezi ni nguo tu. Hata mimi naweza kuvaa jezi ya Simba, lakini heshimu.